Kubwa ni kuwapongeza kwa kazi hii ambayo mmeifanya na uamuzi ambao mmeuchukua. Mliona hitaji na nyinyi wenyewe mkajipanga na kuhakikisha kwamba mnachukua hatua. Na hiyo ndio dhana ambayo sisi tunaenda nayo katika swala letu la sera ya maendeleo ya jamii, ushirikishwaji wa wananchi katika kupanga mipango yao maendeleo, kushiriki, kufuatilia na vile vile kutathmini kile ambacho kinachofanywa. Kwa hiyo kata yenu ya Kakese ni mfano hai wa yale ambayo tunayaongelea katika sera ya maendeleo ya jamii. Na ndiyo maana katika ziara yangu na mimi nimetaka kuja kujidhihirisha uamuzi wenu na kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni moja tu, kuwatia moyo. Kuwatia moyo kwamba kazi hii mmeianza, tuendelee nayo. Na sisi wenyewe sasa hivi taswira na majengo haya kwa hatua tuliofikia inatupa moyo na hari zaidi ya kuweza kufanya juhudi na kuhakikisha kwamba shule yetu inakamilika. Nimeambiwa kwamba malengo yenu ni kwamba mwakani watoto wetu watakapofaulu tunataka waje waanze kusoma hapa. Tukienda kwa azimio hilo, tukienda kwa ndoto hiyo, naamini tutafanikisha. Hatua tuliofikia ni nzuri, tusivunjike moyo. Mheshimiwa Diwani, unafanya kazi nzuri. Kubwa la sisi kama wizara ilikuwa ni kuja kuwaunga mkono, na hii inaendana na dhana ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kutusisitiza wananchi kushiriki katika shughuli zao za maendeleo. Na mnadhani kauli mbiu yetu mnaifahamu, hapa kazi tu. Maana Mheshimiwa Rais amekuwa anasisitiza kwamba kama mtakumbuka amesema hawezi kaleta chakula ambapo kuna ardhi, mvua na nguvu kazi. Si ndio alishasema hiyo? Ndio. Na nyinyi Katavi bahati nzuri mko vizuri sana katika upande wa kilimo. Naomba tujipigie makofi. Lakini vile vile Katavi ni mkoa mpya. Sasa ni lazima na nyinyi muonyeshe maajabu, kuwaonyesha kwamba sasa sisi tunaweza tukafanya shughuli zetu za maendeleo, tukazisimamia wenyewe na kuweka miundombinu ambayo na sisi tunahitaji. Nimekuja hapa katika wilaya ya Mpanda, kwa kweli kwa kiasi kubwa nimeridhika na kasi ambayo mnaendelea kuijenga Mpanda. Mpanda haitajengwa na serikali, Mpanda itajengwa na sisi wenyewe wananchi, si ndio? Kwa kushirikiana na serikali. Na hii dhana kwa wale wazee wa zamani wanaikumbuka. Kakese hii haikujengwa na serikali, Kakese hii ilijengwa na nyinyi wenyewe, si ndio? Ndio. Silikuja mkaanza kukuta pori hapa. Wazee mliotangulia ndio mkaanza kidogo kidogo, mkaweka nguvu zenu, mkaanza kupata na baadhi ya huduma. Na kadri mnavyokwenda mahitaji yanazidi kuongezeka. Tulianza na zahanati mkajenga, mkawa na mahitaji shule ikajengwa. Sasa hivi mna mahitaji ya sekondari. Kesho kutwa mtasema mnahitaji ya chuo. Ndio hivyo miji inavyokuwa na hivyo ndio hivyo maendeleo yanavyokuja. Kwa hiyo naamini kwa kutumia nguvu kazi yetu na sisi tutakuwa na uchungu na shule yetu. Na sisi kama wizara katika kuwaunga mkono tumewachangia mifuko 42 katika kuunga mkono juhudi za kuamsha hari, lakini na wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo. Na kote tunapokwenda tunashiriki katika shughuli za namna hii. Badala ya nyinyi kulalamika, nyinyi mlichukua hatua. Na ndio maana na sisi tunawaunga mkono. Kwa hiyo nitoe kama rai kwetu sisi wote na jamii nyingine katika kata nyingine, tusilalamika na kukaa chini kusema kwamba serikali mbona hatujatujengea hichi, serikali hatujafanyia hivi. Sisi wenyewe tuchukue hatua ili sisi serikali sasa tuwakute na nyinyi mnaendelea, na wajibu wetu sisi ni kuja kuwaunga mkono kama tulivyokuja kuwaunga mkono wananchi wa Kakese. Na Mheshimiwa Diwani niwapongeze sana na uongozi wote wazima wa halmashauri kwa hatua hizi ambazo za kuwashirikisha wananchi wenu katika shughuli za maendeleo. Kwa kweli mnahitaji pongezi, hongereni sana.